A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Sawaidul Ikhaa. Na kama vipindi vilivyotangulia, leo hii tutakuwa na maudhui inahusiana na ndoa kama ibada na starehe. Ndoa kama ibada na starehe au furaha. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, ndoa tuelewe kwamba msingi wa Uislamu, ambao ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoileta ili tuishi katika utaratibu huo katika maisha yetu ya kila siku, na kila alichokielekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala au kilichoelekezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuelewe kwamba kinaelekezwa kwa ajili ya maslahi yetu katika dunia na katika akhera. Hilo tulichukue ni kanuni ya kudumu. Hakuna chochote ambacho Allah ametuelekeza au Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza isipokuwa kina maslahi yetu katika dunia yetu na kina maslahi yetu katika akhera yetu. Na hivyo hivyo kila ambacho ametukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ametukataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kina madhara kwetu katika dunia yetu na katika akhira yetu. Sasa ndoa ni katika vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevielekeza. Ndoa ni katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevielekeza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina maslahi yetu katika dunia na katika akhira yetu. Katika msingi huu ndio maana tunasema kwamba ndoa ni ibada, lakini wakati huo huo ndoa ni saada kwetu sisi katika haya maisha yetu ya kidunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba ndoa ni ibada, ameiliita suala la ndoa kwamba ni aya katika aya zake Subhanahu wa Ta'ala, pale alipotwambia baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Katika aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazo aya nyingi sana. Tunazo aya katika Qur'ani ambazo tunazisoma asubuhi na jioni, tunazisoma zaidi katika mwezi huu wa Ramadhani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anazo aya zake katika viumbe vyake alivyoviumba mbinguni na ardhini, zote ni aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akatuonesha kwamba kuna na aya nyingine ambayo ni kule kumjalia mwanamume kuwa na mke kutokana na mwanadamu mwenyewe na mke kuwa na mume kutokana na mwanadamu mwingine. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ele mpate utulivu. Tunaona kwamba ni aya kwa ni aya, ni ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikawa inalenga vile vile lengo katika lengo la ndoa ni nini? Kuleta sakina, utulivu, lete utulivu, lakini patikane vile vile mawadda wa rahma, patikane mapenzi na kuhurumiana ndani yake. Hii ni starehe. Mtu utakapokuwa unaishi na mwenzako akawa anakupenda, anakuhurumia, mume ukaishi na mke wako ambaye anakupenda, anakuhurumia, mke ukaishi na mume wako ambaye anakupenda, anakuhurumia, hakuna saada kama saada hiyo. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alifika mahala akaelezea kwamba saada katika saada iliyo bora kabisa kwa mwanamume basi ni kupata mke aliyekuwa mwema. Katika starehe iliyokuwa njema basi starehe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba adunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha. Dunia yenyewe hii imeumbwa katika hali ya kustarehe starehe hivi, ndio umbile lake dunia, lakini starehe iliyokuwa bora zaidi ni mwanamke aliyekuwa mwema. Ukitaka kustarehe mwanamume, tafuta mke aliyekuwa mwema, na hivyo hivyo mwanamke akitaka kustarehe atafute mume aliyekuwa mwema. Na ndio maana tunasema kwamba wazazi wanapopokea mchumba kwa ajili ya mabinti zao au wale wanaowasimamia, Waangalie kama maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini, namna alivyoshikamana na dini huyu mtu na zilivyo akhlaqi zake, ili huyu mwanamke atakayeolewa ende akaishi katika nini, akiwa anatekeleza dini na akiwa katika saada kutokana na akhlaqi za yule aliyemuoa. Na ndio maana mimi mara moja alikuja bwana mmoja anaposa, nikashirikishwa kwenye kikao cha kumsikiliza, nikamwambia ulipokuja kuposa kwetu, basi wewe umetupa idhini ya kwamba tukutafute uchafu wako na ubaya wako upo katika eneo gani. Ilikuwa huko nyuma ni haramu sisi kufuatilia kujua aibu zako, lakini maadamu umekuja kuposa kwetu, maana yake tukutafute, tukuchokonoe mpaka tujue mabaya yako ni yepi, mazuri yako ni yepi. Sasa ndoa ni ibada na ni starehe, na tukiona ndio maana hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekeza akisema kwamba ankihu alwadud alwalud, oweni wale ambao mnaowapenda na mnaotarajia kupata kizazi. Oweni watu wanawake wa namna kama hiyo, ili uweze kufanikisha swala zima la kiibada na la kistarehe. Ili tupate maelezo zaidi na mafundisho zaidi, nimkaribishe shekhe wangu, mzee wangu ambaye ameona mengi katika eneo hili la ndoa na maisha kwa ujumla, Sheikh Taha, falyatafaddal mashkuran maju.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu watazamaji wetu, kwa kuendeleza au kuchangia kidogo kutokana na ufinyu wa muda, ni kwamba hii ndoa inayotajwa hapa ni ibada, lakini pia ni saada. Ni vyema tukafahamu, pamoja na kuwa ule muono wa nje nje unaona ndoa ni kama vile anasa anasa hivi, ukichukulia watu wanavutwa sana na ile mawadda, lakini imethibiti kuwa ni ibada pale anapokuwa mke mwema. Na ufasaha wa dini haikutajwa mwanamke mrembo. Swala la kujiremba, aweza akajiremba hata mwanamke ambaye hana maadili, mwanamke mbaya hata wa sura, lakini akajiremba remba ukaona huu urembo wake ndio kivutio. Lakini hapa ametajwa mwanamke mwema. Tuangalie tu kwamba inakuwaje ibada, jambo ambalo sura ya nje inaonekana kama liko kianasa anasa. Ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokazia hilo kuwaambia wale watu wenye uwezo wa kidunia na wale mafukara waliokuwa mbele yake. Huyu anasema ya Rasulullah, wametuzidi wenye mali, wanaswali kama tunavyoswali, watu wa zaka na kadha na kadha, si hatuna kitu. Ndio Mwenyezi Mungu aliwathibitishia kwamba wigo mpana wa sadaka mojawapo alithibitisha ni pale mtu anaporuzukiwa mke mwema, wakaishi maisha ya upendo, wakapanda kitanda kikubwa, wakatenga tendo la ndoa, aliposema kwamba wa fi budhri ahadikum sadaqa, jambo ambalo kwa mazoea walishangaa masahaba, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr, hivi ya Rasulullah, ni vipi mmoja wetu anaendea matakwa ya matamanio yake halafu anapata ujira huko huko, anapata ujira. Sasa ukishibisha ujira tayari jambo lishakaa kwenye level ya ibada. Akasema naam, araaitum, nyinyi mnaonaje? Law wadaaha fil harami, lau matamanio hayo hayo aliyatekeleza katika njia ya haramu, akana alaihi wizru, angekuwa na dhambi? Wakasema ndio. Basi akasema salawatullahi wasalamuhu alaihi, fakadhalika idha wadaaha fil halal. Kwa hivyo ni kweli ni ibada, kwa sababu maana pana ya ibada ni kila jambo ambalo iwe ni kauli, tendo ambalo Allah tabaraka wa taala analiridhia, na miongoni mwa anavyoviridhia ni hii ndoa. Na ndio maana mikataba yote duniani, aweza mtu akanunua magari hata 100, 200, akanunua ng'ombe hata milioni 1, na wala hakuna umuhimu wala hakuna usunna wa kualika ndugu zake, tujeni mkaone nimenunua ng'ombe 500, 600. Lakini sunna ya dini anapooa kualika watu wa kheri, ili jambo hilo ambalo walishuhudie, na akaliita mithaqan ghalidha. Kwa hivyo hii ni saada, na kama ilivyoashiriwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jabir alipooa alimuuliza, hal bikran tulaibuhu, je, umeoa mwanamke bikira bado? Manake Si kwamba wake watu wazima hawaolewi, lakini alitaka kuenjoy kunaongezeka endapo mtu anaoa mwanamke wa aina hii, bado ni msichana, hajalemazwa na tabia nyingine za janadume huko. Lakini unaweza ukachukua mwanamke kama vile chuma chakavu, ashakuwa ameharibiwa na tabia mbovu za mtu mwingine huko. Sasa hapa mahali ushairi mbea, utakuwa unacheza naye, anajua akigusa hapa ni kawaida. Lakini leo mwanamke ukichukua utakuta anakuita baby, unaona mimi mtoto mdogo karibu toa mshamakiana, hamuelewani. Lakini ukichukua wa aina hii anajua kwa kweli una sawa sawa.
Na ukimchukua mwanamke ambaye bado ni mbichi, basi ana fursa ya kucheza cheza, kukimbiana na kadhalika. Hata kukimbia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakimbia pamoja na Aisha, alikuwa hakimbii pamoja na kina mama Umu Salama radhiallahu anha. Sheikh wangu,
Mwenyekiti, kabla hujamkaribisha kidogo, nataka mchangie nukta kidogo ya Sheikh hapa juu ya tunkahu almar'atu li arba li jamaliha, kwamba mke huolewa au mwanamke huolewa kwa sifa nne, ikatajwa uzuri. Sasa uzuri hapa mara nyingi kina mama wanachukulia kwamba sasa sisi katajwa mzuri, sisi wabaya. Sasa mara nyingi naona kwamba sijui wanafahamu vipi kuna mwanamke mbaya hivi duniani. Ule uzuri ni yani ni sifa ambayo inakwenda kwa mtu na mtu. Hata haya mashindano ya urembo wanayofanya si kweli wako sahihi kwamba fulani ndo mrembo kwa wote. Wataka kuchangia nukta hii.
Ni Sheikh Naam, akatuambie. Sasa
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Na mimi kwa kuchangia katika mada hii ambayo inazungumzia mambo ya zawaj kwamba ni jambo la kiibada, na ni kweli jambo hili ni jambo ambalo hata wataalamu wa kisaikolojia wanathibitisha kwamba kiumbe yeyote ambaye yuko kamili kiakili na kimwili lazima ahitajie kupata mwenza katika maisha. Hata wadudu hawezi kuishi maisha ya kipekee, hawezi kuishi kabisa. Ukiona anapendea kuishi kipekee, ana tatizo katika mfumo wa afya yake.
Okay.
Kuna shida. Lakini yeyote ambaye amekamilika lazima apate mwenza katika maisha wa kuweza kushirikiana naye ili kusudi wapate kuyasongesha. Hivi hivi maisha hayawezi yakaenda. Na utaona Mwenyezi Mungu katika jambo hili aliyoweka siri kubwa kwamba ndani ya jambo lenye likaitwa azawaj, maana yake ni mchanganyiko kati ya mbea mbili tofauti ambazo zinatengeneza kitu kimoja ndani ya njia moja. Na haya ndiyo maisha ya mwanadamu aliyekamilika. Na kwa hali kama hiyo ndio maana sheria ikaweka msingi namna ya kuweza kuliendesha kwamba itakapokuwa hivi iwe hivi, ili kusudi waweze kufika katika malengo makuu yanayotarajiwa katika jambo hili. Na ukweli wa mambo ni kwamba ukiwasoma wataalamu wa saikolojia wanakueleza wazi kwamba binadamu ambaye ni kamili katika mfumo wa kimaumbile, maana yake zile hisia zake ziko sawa sawa, hawezi akaishi peke yake katika maisha. Na utakubaliana kwamba na utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka hivyo baada ya kujua kwamba huyu mwanadamu jinsi nilivyomuumba, material niliyomwekea, lazima atahitajia mwenza, na akili ndipo itakapotulia. Hivi hivi akili haiwezi kufanya kazi. Na ndio maana masheikh wa sheria mtakubaliana na kauli ya baadhi ya wanachuoni upande wa sheria, ikiwa mtu amebanwa na matamanio na muda wa sala umefika, nini afanye? Atanguze sala au kwanza akidhi matamanio ili tumanina ipatikane? Utaona katika sala kama hii ataambiwa kwanza kidhi matamanio, halafu ndipo uende ukaswali.
Kana waktu wasi'an.
Tofauti na hivyo, ataswali hali ya kuwa picha yote haiko kwenye swala, anachokiwaza ni kingine. Mungu ndiye shahidi, Mungu ndiye ni si ajabu akasema Allahu Akbar, ikaja kauli nyingine,
Kasoma tahiyatu.
na afadhali asome tahiyatu. Yawezekana kisema my love, I miss you. Anashituka za swala imemalizika, anasikia asalamu alaykum warahmatullah, kwa sababu hakuwepo. Jambo hili ni jambo la kimaumbile na ni jambo ambalo linaendana na mfumo wa maisha ya mwanadamu aliyekamilika.
Jambo hili jambo la maumbile na linaendana na mfumo wa maisha.
Afwan, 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 afwan. Mimi nilikuwa nataka nitie nusu dakika tu mchango wangu kwamba mashekhi wamesema kutokana na logo yenyewe ya maneno kwamba ndoa ni ibada, lakini pia ni jambo lenye kumheshimisha mtu na kupata burudani. Sasa mimi nilichokuwa nataka kusema moja tu katika nguzo za kufikia hapo ni yale aliyosema Sheikh Twaha, kagusa Sheikh Nasir, jitahidi umpate mwanamke mzuri ili yatimie yote mawili. Na mzuri aliyekusudiwa ni mzuri kwako wewe, sio mzuri kwa kila mtu. Wahenga wanasema utamu wa pipi ni mate yako. Ili mwanamke uenjoy awe yule ambaye nafsi yako imemteua na kumpenda kwa mujibu wa mafundisho ya dini. Lakini ukichukuliwa na mtu unaweza ukamnyanyapaa isipatikane ibada wala saada, kwa sababu kila mmoja atampa mwenzie kisogo. Wabillahi tawfiq.
Nakushukuruni sana. Alhamdulillah. Kwanza ni waondoeni wasiwasi. Mimi mwalimu wenu wa leo naitwa Mwalimu Musa Yusufu Kundecha. Mwalimu nani? Sawa sawa, tumeelewana. Leo nataka kuambia jambo moja kwa sababu ya nafasi yenu, ni nafasi ya watoto katika kuwasaidia wazazi. Nafasi ya watoto katika kuwasaidia wazazi, na tutatumia mfano wa watoto wa rafiki yake mkubwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba mkubwa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niye mnawajua baadhi ya masahaba wa mtume? Kuna mtu anaweza kunitajia jina la sahaba mmoja wa mtume? Nani? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mwingine na Sahali, Saadi ibn Abi Waqas, alhamdulillah, inshallah. Wewe Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wallahi hawa ni masahaba wakubwa mtume, lakini kwa sababu dada yangu jana nilisikia jina lako nani vile? Sumaya. Alhamdulillah, Sumaya alianza kwa kututajia Abubakari, na tuangalie mmoja ya watoto wa Abubakari walivyomsaidia baba yao Abubakari akiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ngumu, safari nzuri, safari ya kihistoria maarufu Hijra, kuhama Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Najua Mtume Muhammad alihama kutoka Maka kwenda Madina, lakini kabla ya kuhama makafiri na watu wabaya walikuwa wakimtafuta kwa nia mbaya ya kumuua, na wakatoa matangazo na kuambia watu zawadi nyingi sana kwamba watampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na rafiki yake kipenzi na sahaba yake mkubwa ambaye ni nani? Abu Bakar Siddiq. Wakaenda wakajificha katika pango moja linaitwa Gharu Thauri, wakajificha pale kwa ajili ya kuwajiandaa kutoka Maka kwenda Madina. Mtoto mmoja wa Abubakar anaitwa Asma, Asma binti Abubakar. Katika kuwasaidia wazazi, alikuwa kazi yake kutoka nyumbani na kwenda kuwachungulia pale, bado wako salama, wanaendelea vizuri. Alikuwa akienda nyumbani, kazi yake kuchukua chakula, kupika chakula na kuwapelekea pale, ili wahakikishe mambo yao yako mazuri, wasishinde ya njaa wala wasipate tabu. Lakini pia alikuwa na kazi ya kuletea taarifa mbalimbali zinazoendelea huku mjini, ili hata wakianza kuondoka waanze kuondoka bila ya wasiwasi wowote. Tunamzungumzia sahaba Mtume anaitwa nani? Abubakar. Tunachozungumza katika somo hili nini? Nafasi ya watoto kuwasaidia wazazi. Angalia, Asma binti Abubakari Anafanya kazi ya kumsaidia mzazi wake akiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yao ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Asma alikuwa akifanya kazi gani wasaidia wazazi wake walipokuwa katika pango? Kuwapelekea chakula, kuwapelekea taarifa. Alhamdulillah, walikaa pale kwa muda wa siku 3 na alhamdulillah wakakamilisha safari yao vizuri kabisa. Wote mmenielewa? Yupo anayetaka kuniuliza? Ukiona wanafunzi darasani hawaulizi, kuna mambo haya wameelewa sana, hawakuelewa kabisa. Nyinyi wanangu mko wapi? Naam. Naam. Mtu anaweza kufata. Je, mtu anaweza kufanya mitandao ya jamii? Kama mtoto anataka kufanya jambo katika mitandao ya kijamii kwa lengo la kuwasaidia wazazi wake. Kwa mfano, watu kama Mkuranga huku wanalima, na kuna wakati mitandao ya jamii inaeleza taarifa za mvua. Kwa hivyo mtoto anaweza kuangalia mitandao ya jamii, lakini hatakiwi kuangalia mambo mabaya bila ya mwongozo wa wazazi, kwa sababu mitandao ya jamii ina mambo mengi yanayofaa na yasiyofaa. Kwa yale yanayofaa, akiwa amesimamiwa na wazazi, anaweza na akawasaidia wazazi wake kuwaeleza taarifa za mvua kama wazazi hao wakulima, ili waweze kujiandaa na kilimo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naye mwalimu wangu mwingine namuomba nimkaribishe Sheikh Nasir Amri, ndio mwalimu unisaidie katika kukamilisha mazungumzo yetu na vijana wetu inshallah.
Aya, shukran, shukran, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watoto wazuri, leo mbele yetu tuko kwenye runinga yetu ya Africa TV, mwongozo wa maisha Swahili, ikiwaleteni mfululizo wa mafunzo mbalimbali ya watu wema waliotangulia. Mwalimu wenu aliotangulia, jina kwanza mnamkumbuka ni nani? Sheikh Musa, mashallah. Alizungumzia nini? Nafasi ya watoto kuwasaidia. Alipiga mifano watoto. Mtoto gani alipiga? Alimtaja nani? Asma. Sasa mimi mwalimu wenu, ndugu yenu, rafiki yenu, mimi na mimi siendi mbali sana na mwalimu Musa. Mimi nitakwenda pale pale. Huyu Abubakar tulisema ni nani? Sasa Abubakar huyu radhiallahu anhu alikuwa ana mtoto mwingine anaitwa Abdallah. Badala ya Asma, Mwalimu Musa akamtaja, alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Abdallah. Abdallah huyu naye alifanya kazi ile ile aliyokuwa akifanya dada yake Asma. Tuseme kwamba Mtume wakati anahama alipata matatizo akajificha wapi? Pangoni. Sasa pale pangoni walikuwa wanapokezana, anakwenda dada na anakwenda Abdallah. Dada ndio Asma, mara nyingine anaenda Abdallah. Wote kazi hiyo hiyo, kazi hiyo hiyo ya kusaidia. Ina maana funzo la kwanza limesema wazazi wanatakiwa wasaidiwe na watoto wao, na watoto hao anaweza akawa mtoto mwanamke akawa na mtoto mwanamume, na wote wanashirikiana kufanyaje? Kufanya kazi hiyo moja, sawa sawa. Kwa hivyo mnapokuwa nyumbani wote mshirikiane kuwasaidia wazazi, sawa watoto wapenzi. Yaani usije ukasema yule dada si ndio kafanya, ye dada si ndio anaosha vyombo anampikia baba, lakini na wewe mtoto mwanamume na wewe unafanya kazi ya kumsaidia baba. Lengo kubwa la kuwasaidia wazazi ni nini?
Nani anakumbuka? Ukimsaidia babako au mamako unapata faida gani? Thawabu. Thawabu nini maana yake? Inapata radhi za Allah, kwamba Allah anaona yule ni mtoto mzuri kwa sababu kamsaidia mzazi wake na maisha yake yanakuwa mazuri. Hawa watoto wazuri, kipindi chetu ni kifupi sana. Kabla hakijaisha natoa sekunde chache nielezee au mniulize nyinyi kuna kitu gani katika mliojifunza katika somo letu la leo. Haya, jina lako haraka haraka. Hadhia. Hadira. Haya, uliza pesi swali lako Hadira. Jamii imeharibika, mwanamke anaweza kutoa? Swali zuri sana. Mmefahamu eh? Jamii sasa hivi, yani dunia sasa hivi imeharibika. Sasa mwanamke anaweza kutoa msaada usiku? Jibu ni kwamba ndiyo, msaada unatolewa wakati wowote, wakati wowote. Lakini utapima sasa, kama ni usiku unaotoaje msaada? Kama hakuna hatari ambayo itakukabili wewe, unatoa msaada. Kwa hiyo msaada unaotoa wakati wowote, usiku hata mchana. Kubwa sana uangalie tahadhari na usalama wako. Kama mahali unaona kuna wahuni wamekaa, usipite. Kile kitu unachokibeba kama ni cha hatari sana, usibebe. Lakini kile kitu ambacho unaona kwamba hiki hakina hatari, kitu kidogo. Kwa mfano kipindi kilichopita aliuliza mwenzenu mmoja, je, mtandao wa jamii anaweza kutumia mtoto? Tukasema ndiyo. Kwa mfano sasa hatari imetokea usiku, unaona, na wewe ni mtoto mwanamke, unaweza ukachukua simu haraka haraka, hata kama kwa jirani ukapiga kumfahamisha mzazi, hapa kuna tatizo, tayari umeshasaidia. Ndio. Sasa vijana wapenzi, kipindi chetu ni kifupi sana, nawashukuru sana tumekutana hapa. Alhamdulillah tumepata mafunzo kwamba Abubakar radhiallahu anhu alikuwa ni rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa na watoto wawili, Asma na Abdallah, na hawa walitoa mchango mkubwa sana wa kuwasaidia wazazi wao. Na ninyi watoto wazuri mnatakiwa uwe mfano mzuri wa kuwasaidia wazazi, ili na nyinyi baadaye mtakuja kuwa kina nani? Wazazi, mtasaidiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende mrama.